Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa. Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Rangi si yenye Fidel alitumanisha ikuje, si rangi.
Na hii bado ni
Haikukuwa hii, haikukuwa hii.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
Umeweza kuongea. So Fidel umesema uweze kuingia ukague.
Kague ni cheki cheki vile nani.
Tuende.
Mtatuongoza nyinyi, wacha mwenye
Hebu piteni.
Mwenye nyumba tuongoze.
I think Baba Fidel ushike huko mbele.
Hapo kwa hapo mbele.
Eh, muinue tu wani. Ni huku?
Eh, ni huku.
Fidel.
Unaona nyumba ilikuwa na ni nje tu ndio inakaa mbaya. Ndani ni unaona inakaa inameremeta.
Sasa tungojea nani aweze kuingia. Kamera person unaweza kuja, daktari unaweza tuangalie nyumba ya Fidel vizuri.
Si unaona nje tu peke yake ndio mbaya na ndani kidogo finishing kidogo ndio imebaki.
Mikora mikora hii.
Ah, hakuna mkora daktari.
Mikora.
Unaona nyumba imejengwa nzuri. Rangi tu kidogo.
Rangi si yenye Fidel alitumanisha ikuje, si rangi.
Ah, hii bado ni Ni undercoat inakuwa
Haikukuwa hii, haikukuwa hii Hii rangi ulikuwa umetumanisha kutoka ng'ambo ikuje.
Na undercoat haitakikani white. Undercoat haitakikani white.
Eh.
Eh, siku hizi walisabadilisha.
Sasa fundi fundi tulipata alisema lazima ikuwe white.
Mbona bado mnaleta tu hiyo white? Hiyo ni ya kunyanyasa pesa.
Hapana.
Ukora.
Umeona, umeweza kuona the kitchen?
Hii ni jikoni.
Fidel, umeona kitchen yako?
Hiyo ndio jikoni.
Fidel hata akague kwake.
Eh.
Fidel, zile pesa ulituma ziko hivyo kweli?
Ndugu umenunua hizi? Ama ulinunua kubwa ya hii na friji kubwa?
Wacha bado Fidel Wacha bado angalie angalie.
Mimi kuna tuma pesa anafanya kazi.
Mm.
Bado najua nyumba yangu Inajengwa.
Najengwa.
Eh.
So nauliza vitu za nyumba ulikuwa umenunua vitu zinatosha na hivyo?
Ndo nakagua kagua.
Naona toothpaste ni toothbrush ni mingi. Ni kama wanaishi wengi huko.
Naona mayai mbili iko hapo.
Wanakula tu.
Hakuna pesa Fideli.
Ha? Hiyo ni pesa ya kijana.
Pesa Fideli.
Huku eh. Fidel. Fidel. Ulijaza, ulikuwa umesema ulijaza nyumba. Mbona?
Sasa
Aha. Fidel alisema aliweza kujaza nyumba.
Kuna kiti ni moja.
Mbona nyumba ikaja? Ha?
Umeongelesha?
Hebu songa hapa mtuambie.
Vitu bado zinatengenezwa.
Mimi sijui maneno ya
Uko hapo,
Vitu kama viti
Fidel.
uko hapa. Uko hapa tuambie.
Mimi sijui maneno ya nyumba.
Hebu tuambieni.
Yes, iko wapi?
Hebu tuambie.
Rudi huku.
Umeongeleshwa kijana wangu.
Viti bado
Sasa unaenda wapi na hujamuongelesha?
Nataka kutoroka.
Rudi hapa utuambie.
Nataka kutoroka.
Naeleza viti bado zinatengenezwa.
Tuambie.
Vitu kama
Kila kitu inatengenezwa.
Nyumba haijaisha.
meza, kila kitu bado iko kwa fundi.
Kila kitu inatengenezwa.
Eh.
Hebu tuambie utuambie.
Kila kitu inatengenezwa namna gani?
Si unaona hata nyumba yenyewe ndio bado haijaisha.
Hapana, wewe tuambie tu ukweli pesa penye ulichukua. Wacha kushinda kusema ati inatengenezwa, inatengenezwa.
Nyumba inatengenezwa aje?
Pesa
Mimi bado najua Natasha aliniambia pesa bado iko kwa bank.
We kila kitu ni Natasha, kila kitu ni Natasha.
Sawa.
Simu yangu nataka kuangusha.
Unataka kuniangushia simu?
Pole.
Ameshtuka hadi anataka kuniangushia simu.
Hata sister ya Natasha na vile amekuwa. Si mtu ambie pesa zingine ziko wapi.
Pesa iko bado kwa bank.
Bank gani?
Bank gani?
Fidel.
Si umesema ujui.
KCB, Equity, Standard Chartered gani?
Si umesema ujui bank.
Ama
Ujui kama kuna pesa iko kwa bank.
Pesa iko.
Unaongeleshwa na kijana wangu Fidel.
Pesa bado iko kwa bank, kwa Equity.
Akaunti ya nani?
Account ni ya Natasha.
Hebu acha kutuangalia ndio ujibu. Daktari simpe adhabu huyo.
Hapana daktari.
Tuambie kweli.
Wewe nitakana. Nasema ukweli.
Nimesema ukweli wangu.
Mimi niko na sekunde 75. Utapata si
Nilikuwa nakuja huku nauliza kama mko na pesa, mnasema hamuna.
Pesa bado iko
Na ulikuwa na 100. Hebu hiyo 200 imebaki utume kwa Fidel.
Nitampea.
Mbona hii nyumba okay. Fidel alituambia aliweza pia kununua hadi TV kubwa.
Kubwa kabisa.
Hii TV gani sasa hii?
Tena mimi nashindwa hii ni gani?
Hii screen gani?
Si unaulizwa wewe.
Basi uongee.
Pesa mnapeleka wapi?
Wengine kwa kula pesa.
TV alinunua.
Nyinyi ndio kwa kula pesa. Alafu si unaulizwa.
TV ya inchi moja
Nilirudi jioni nikapata TV hii ndio iko hapo. Ile TV
Anadanganya.
Ulirudi?
Nilimpigia simu akaniambia wako wapi? Mko soko. Mnabai TV. Nikauliza mmebai inatoshana aje? Mkaniambia mmebai TV kubwa. Hivyo ndo mliniambia.
Inaweza chezaji PS. Hata kuna PS hapa?
Hakuna. Hakuna.
Ama kare.
Pesa wamekula pesa.
Haya ni watu wa gani hao?
Pesa yako wamekula.
Huyu hata anajua PS Fidel. Kijana wangu. Unajua PS kweli?
Wewe usiongee ni nini?
Si mimi, ni huyu.
Mnyamaze, mnashinda usiongee.
Ni huyu. TV yenye mlinunua iko wapi?
Alafu Fidel,
Nikakuja, ngoja nilikuja wakanionyesha box ya TV kubwa.
Sasa
TV yenye tulinunua ni hii.
Alafu nakumbuka Fidel ulikuwa umetoka uliweka gypsum.
Hata kiti ni moja.
Ulikuwa umeweka gypsum juu. Ulituambia nyumba yako umetengeneza hakuna. Gypsum ziko wapi zenye zilikuwa zinawekwa? Eh?
Hakuna.
Ziko wapi?
Sasa
Kiti ni moja.
Kwa nini?
Silembo nime
huyu sasa tunashindwa utafanya
Kwa nini? Mbona mkuweka?
Mwenye nyumba alikataa.
Hey.
Nakataaje?
Alisema hizo ni pesa za ku
Si mwenye nyumba ndio huyu. Mwenye nyumba ndio huyu.
Mwenye nyumba ndio amekuja sasa.
Si mwenye nyumba ndio huyu.
Eh.
Mwenye nyumba ndio huyu.
Mani nani hiyo?
Mimi nilikuwa naenda na sheria
Ya.
Ya nani?
Sheria nani?
Madam.
Hebu usituchezee.
Ukweli ni ukweli tunasema.
Hii rada hii kiti.
Eh? Hii kiti hata ikae nini? Hii kiti mlibai mpya.
Tena ni moja.
Dining hoja kuwekea kiti yoyote.
Hata dining hakuna kitu.
Hakuna kitu. Pesa yako ndo walikula yote.
Ukatuambia umejaza nyumba.
Ulisema umejaza
Hata mama Fidel, mimi nikikuja venye Fidel ametuambia alikuwa anatuma pesa, nilikuwa najua tutasema maybe tupate nyumba imejaa.
Imejaa.
Yaani iko furnish, unapata na fridge hivi. Yaani nyumba yake iko classic. Alafu ni kama Fidel alikuwa anajenga, ajaze aeke kila kitu, akuje tu atulie.
Mimi nilikuwa nacheza nyumba, yani kila kitu.
Ukuje utulie tu, urelax, uenjoy pesa yako. Lakini pesa niwe anaenjoy na nasikia kuna bibi ako na mimba.
Kuna vile mlifanya
Hiyo bibi yake anajua kila kitu kinaendelea sasa hii.
daktari.
Ni mambo gani?
Anajua.
Ni mambo gani?
Huyo ni nini shida yake? Mbona anatudanganya huko nje ametuambia anajua.
Daktari, tuangalie huyu mtu sababu tunaona Muangalie.
Huyu mtu yuko sawa kweli daktari?
Mbona anahangaika
Daktari.
Baba Fidel, si ametuambia tukiwa huko nje aje?
Sawa, anajua, anajua.
Ah, nini unatuzungusha? Nini unatusumbua?
Huyu anafanya
Unajua mkimweka bari moja atakuwa sawa.
Huyu nimepiga dawa.
Kila saa tunatuzungusha.
Nini?
Unazungusha watu.
Ndugu ya Fidel.
Zungusha watu kama watoto kwa nini?
Siwaambie mwenzako ongee.
Usaidie.
Hebu ongea ukweli wewe. Hebu ongea ukweli.
Ni nini wewe? Unataka usaidike, utasaidika na nani?
Sema ukweli. Tumesema huyo girlfriend yako anajua kila kitu.
Unataka kunywa chai moto?
Anajua kila kitu.
Haya basi.
Unataka kusaidika.
Unataka kunywa chai moto?
Viti
Ndio mimi napatianga watu chai moto.
Vita eh.
nilipeleka kwa nyumba ya girlfriend yangu. TV nilipeleka huko.
Niliwaambia kulikuwa na box ya TV kubwa. Nilipata hapa. Wakaniambia ndio hii.
Yaani uko unahamisha vitu zenyewe huko kupeleka kwa.
Akaniambia ameiweka kwa bed, anaendelea kuifunganisha ndio yaikale
Kwa
Sasa hii sasa hii nini?
pale.
Vitu za kijana yangu.
Kumaanisha hii ndio yako.
Anahamisha
Hii ndio yako.
Hii TV ni mpya?
Sasa hakuna.
Hii ndio ilikuwa yako.
Ni mpya?
Ndio ukachukua hiyo ya Tasha.
Ni mpya?
Pia.
Ni mpya?
Second hand.
Hata kiti si mpya.
Kiti ni mpya.
Second hand.
Shida tena ni moja.
Yake.
Nikuulize.
Na si muongee nyinyi mkiwa wawili.
Alibadilisha yake
Huyu ndiye anaongea, sio mimi.
Songa songa.
Huyu ndiye anaongea huyu.
Hao wote ni wakora.
Ah.
Nilichukua TV huko nikaleta hapa hii ile yenye ilikuwa nafaa kwa hapa nikapeleka huko kwangu.
Kwa nini?
Hii group yote ni mikora.
Kabisa.
Mimi nilikuja nimewaambia. Mimi nilipata box.
Mimi nasema ukweli wangu wote.
Hii group yote ni mikora.
Ndio ukweli wangu nishasema.
Wewe sema ukweli. Unajua unatusumbua akili. Daktari, mbona ulifungua mtu kwa nini?
Wanarukaruka kama nyani.
Hapana. Ukweli wangu nishasema.
Nilifungua yeye na bado naweza funga yeye.
TV. Kiti ilienda wapi hapa?
Dining.
Uko na kulia wapi?
Ilienda wapi?
Unaona sasa.
Uko na kulia.
Kama yote umejiwekea.
Hizo zote nilipeleka kwangu.
Hebu niulize, kwako kuna dining?
Yako waligawana.
Kwako kuna dining? Kwako kuna dining?
Ni meza tu ni yenye niliweka tu kwa sitting room.
Huyu anajielewa lakini.
Haelewi.
Hajui hata dining.
Sasa wewe
Haki sister yangu alishikana na mtu aina gani?
Na si uongee utuambie basi huko kwako.
Unajua dining?
Anasema kuna meza peke yake za viti.
Na za huku zenye ulitoa hapa ukapeleka.
Si meza ya kukulia.
Eh? Meza na viti ziko wapi?
Ulichukua.
Eh, si hiyo nilichukua nikapeleka kwangu.
Na viti ziko wapi?
Sasa unaitumia aje?
Ama unataka tu Google picha ya viti tukuoneshe venye za dining?
Najua
Na sasa ziko wapi hizo viti?
Ziko kwangu huko.
Na hiyo meza.
Wapi?
Sasa umesema kwako ni nini?
Kwako ni nyumba ngapi?
Viti na meza.
Hebu rudishia sister yangu vitu zake wewe.
Kwako like nyumba ni room ngapi?
One bedroom.
Eh, inatoshia hizo vitu.
Eh, nimegawanya sitting room kidogo.
Hebu hata nikuulize, umejenga
Eti amegawana sitting room na dining.
Unagawanya.
Nakodisha.
Sio yako.
Sio yangu.
Sio pesa ya kijana yangu.
Hiyo pesa ndio nalipa hiyo. Hiyo nalipa nyumba.
Ndio pesa ya kijana yangu inatumika kwako.
Eh.
Kijana. Daktari. Hebu angalia.
Daktari, huyu anatuchezea huyu. Anataka namna gani?
Mara sijui nini. Mara alafu wakatengenezea hivi ndio nani Fidel like, okay, hatukatei daktari kuwa amewekaeka vizuri lakini shida alisema ameweka gypsum hatuzioni.
Hakuna.
Alisema ati dining iko, fridge ni kubwa, fridge kubwa ilienda wapi?
Iko wapi friji?
Fridge ndio
Ile kubwa.
Ile kubwa kabisa.
Cha kuzubaa ongea.
Si ile kubwa ulisema iko, ulisema.
Ongea.
Hiyo ndio.
Ah, ongea ukweli.
Sisemi, hiyo iko kwangu.
Wapi?
Kwangu huko kwa nyumba.
Friji.
Kwako wapi?
Fidel, nasikia maneno.
Mahali girlfriend yako anaishi.
Eh, hapo.
Hiyo nyumba ya one bedroom bado inajaa fridge.
Sina nashangaa.
Ama-
Nikuulize, uko na kazi?
Sina kazi.
Na umeishi kutegemea pesa ya sister yangu.
Acha kusema pesa ya sister yako.
Acha wewe na wewe, si acha wewe.
Na hata hiyo biashara unafanya si ni pesa ya
Biashara mimi nitaombea.
Yes.
Mimi sasa wewe ni utoe vitu zenye ulibeba hapa.
Plus mtoto pia ulete.
Mtoto tutaleta.
Eh.
Eh, hiyo mimi sijakataa. Lakini mbona sister yangu alikuwa ananipigia simu kuniuliza ni buy viti zinakaa aje, namwambia.
Mimi sitaki maneno
Kumbe wewe tunabai viti tulete huku wewe zako
Huyu anasafirisha.
Kwa sababu alisema tukiingia huku atatoa title.
unaleta hapa.
Ama iko utasema iko kwako.
Eh.
Hapana.
Iko wapi?
Title deed iko hapa.
Ulisema iko
Alafu niulize kabla tujafikia title. Sasa pesa tutapata aje?
Pesa nilikuwa naomba daktari angalau.
Hapana, utatuambia ukweli, la sivyo utabaki hapo ukiwa kuku na tutaenda.
Ni kweli.
Na utakuwa huku unatuambia Fidel abaki akikuchinja.
Utafanya kokoriko mpaka utaona.
na akukule.
Ngoja tu.
Pesa ziko wapi?
Pesa iko kwa bank.
Nani ako nayo? Unajua pin?
Najua kila kitu.
Ah,
Hey.
Mara hujui, mara unajua, mara
unataka aje?
Nitawapea kila kitu.
Unataka aje kwani?
Nitawapea kila kitu. Mpaka kila kitu.
Ndio usaidike namna gani?
Kichwa yako imerudi sawa kweli?
Daktari, kichwa yake iko sawa.
Iko sawa kweli?
Ama
Nitawapea kila kitu.
Ulisema huna.
Nitapea kila kitu mpaka hizo ziko kwa girlfriend yote nitachukua.
Kichwa iko sawa.
Haiko sawa. Yeye daktari huyu.
Hata sisi
Unatumianga nini?
Tangu uzaliwe umewahi kuvuta bangi?
Nilikuwa navuta kitambo.
Oh, basi.
Ndio bado ina
Madhara.
Inamwadhiri bado. Wanaathirika.
Rafiki yako anaongea, wewe unamwangalia, unashtuka nini mmekuwa na yeye?
Mi nimeshtuka juu sikuwa najua kama hizi vitu zinaendelea. Nilikuja nikapata box ya TV. Nashangaa TV. Mi sijawahi ingia kwa hii nyumba. Nilikuja tu nikaambiwa TV imewekwa sijui bedroom, sijui wapi. Anafunga ndio aweke huku ukuta. Sasa kukuja naona hii ndogo. Viti sister yangu akaniuliza na nimsuggestie viti zenye anaweza nunua, nikamtumia picha. Dining table, Akaniambia ashanunua viti, ashanunua. Kumbe walikuwa ananunua akipeleka kwa
Sister nini, sister huyo anajua kila kitu. Zilienda. Uko nazo kwako?
Nilimwambia nilipeleka kwetu nyumbani.
Akasema aje?
Akasema ni sawa tu.
Fidel, unasikia hata kiti ya mtoto wako ndio hii.
Ni kama bado wewe Unafanyia sister yangu.
Kiti ya mtoto wako unaiona hapo nyuma yako, Fidel.
Si kawaida sister yangu angekubali.
Naona hapa kuna vitabu za mtoto, numbers.
Naziona huko. Ziko.
Eh, si huyo mtoto sister yake ndio ako nayo.
Sasa ni Tasha alikubali uchukue hizo vitu.
Wacha tuambie basi.
Ajabu hii.
Hadi meza za bei.
Hakuna mtu anasema ukweli.
Eh?
Hakuna mtu anasema ukweli.
Daktari, mimi nishasema ukweli wangu yote.
Daktari, unafeel wapi?
Mimi nishasema ukweli wangu yote. Yote yote yote.
Ama mimi nirudishe wewe vile.
Hapana.